Maswali mengi sana kuhusiana na liquidity. Umekuwa ukijiuliza vitu vingi sana kuhusiana na liquidity. Umekutana na watu wakizungumzia maswala ya liquidity, bado umekuwa ukichanganya sana, umeshindwa kuvielewa. Wanaita the man himself, founder of Star Trades, na leo nakuja na majibu ya mwafaka kwa maswali yako yote. Hii ni episode 4 ya season 1 ya Forex Trading Strategy katika lugha ya Kiswahili. Kama ni mgeni, na kuomba usubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya mafunzo mengine mengi zaidi, kwa sababu kuna video nyingi sana zinakuja, lakini hakikisha umewasha kengele ili kila tunapoposti video unakuwa notified. Hapo hapo unapata ujumbe kuweza kutazama. Kitu kingine ni kuombe usisite kujoin kwenye Telegram channel yetu, na link ipo kwenye bio. Kule tunatoa content tofauti tofauti kuhusiana na trading. Pia kama wewe ni trader, kama wewe unafikiria kuanza kutrade, broker pekee wa kutumia Exness. Achana na broker janja janja, achana na michezo michafu ya broker wengine. Wameibuka mabroker wengi sana South Africa na wapi huko, wanakimbia na pesa za watu. Exness the best tip for you na kurecommend this one. Easy deposit, easy withdraw, lakini pia low spread, hana commission, hana swap kulingana na aina ya akaunti. Okay, so twende kwenye video yetu. Liquidity ni nini? Kwa lugha fupi ni kwamba liquidity ni sehemu ambapo soko limeamua kugusa aidha mara moja ama mara mbili. Two touch of the side, two touch tall of the price. Okay, hii ndio liquidity. Liquidity ni sehemu ambapo soko limegusa kuanzia mara mbili. Soko likija kugonga ukuta hapa, likarudi tena likagonga likagusa hapa. Hii ndio liquidity. Limerudi mara ya tatu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ni sehemu ambayo imeguswa na soko kuanzia mara mbili na kuendelea. Hiyo ndio liquidity. Kwa hiyo soko linaweza likawa lina trend down this way, lakini likawa limetengeneza trend ambayo ina this some several times. Hizi ndio liquidity. Kwenye video iliyoisha nilielezea jinsi gani liquidity zinafanya kazi, na nilijua tayari nimeshaelezea kwamba nimekuja kugundua ile video ilifutika kwenye kompyuta yangu nyingine, na nilijua mimi nimesha upload bado si upload. That's why nimeamua kutengenezea video hii. Nataka nikuonyeshe sasa how liquidity zinaonekana. Liquidity zikoje? Unapokuta soko limegusa mara mbili ama mara tatu na kuendelea, hapo ndio sehemu ambapo tunapata kama liquidity. Kama soko halijagusa kwenye level ya kufanana, either inaweza ikawa ni trend line, either inaweza ikawa ni double top ama double bottom ama triple top ama triple bottom. Hizo ndo sehemu ambazo tunaziita liquidity. Okay? Kama utataka kujua jinsi gani liquidity zinafanya kazi, go back to episode 3, nimeelezea vizuri sana tena kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. So the aim of this ni kuhakikisha unaijua trading kupitia mimi na kwa lugha nyepesi. So usiache kufuatilia channel. Okay, let me try to show you some examples. Kwa mfano, soko lilikuwa lina move kutoka up, down, up, down, up, down, up, down. Then likafika sehemu likaacha kwenda kutengeneza up and down, likawa limetengeneza this three top. Hizi ndio sehemu ambazo tunaziita liquidity, na hapa ndio sehemu ambapo wengine wanatumia hicho kialama cha dola, wengine wanatumia symbol nyingine kuonyesha kwamba ni liquidity. Liquidity ni sehemu ambayo imeguswa na soko kuanzia mara mbili na kuendelea.
Inaweza ikawa sio tu mara tatu, hata mara mbili tu, eh? Kama hii eneo limegusa mara mbili, hizi tunasema kwamba ni liquidity. Episode 3 itakuonyesha jinsi gani liquidity zinafanya kazi, eh? Hizi ni aina za liquidity ambazo tuko nazo. Aina nyingine ni double bottom, kuanzia double bottom mpaka triple what? Triple bottom. These also are liquidities, eh? Pia ni liquidity kama tulivyosema, eh? Inaweza ikawa ni triple ama ni double. This also are what? A liquidity. Lakini pia unaweza akawa ni trend line, eh? Unaweza akawa ni trend line wamerange katika level fulani ya kushuka, eh? Katika level fulani ya kushuka this way, eh? Inaweza ikaenda mpaka mara tatu. Hawa pia tunawapa liquidity. Inaweza ikawa imerange katika this bullish market over here, ikawa imefanya kitu kama hiki, eh? Tukawa na ups, sorry, tukawa na this up, down, then tukataka tena, then tukawa down here. This is also a liquidity. Kwa hiyo not two in top side, lakini pia hata ikiwa in both top side, this are liquidity. You have to these touches, eh? This are liquidity also. Kwa hiyo liquidity ni sehemu ambapo soko limegota. Okay, actually tumezoea kukutana kwamba double top, triple bottom, sijui nini palengura, sijui nini, those are names na nini, lakini you have to note that kwamba hii ni sehemu ambapo kuna liquidity nyingi. Above that area kuna order za institution nyingi sana, kuna order za makampuni kubwa, eh? Ma institution makubwa, mabanks yanayofanya forex trading ziko huko. Ndio maana unaona soko linaenda linagota sehemu fulani, soko linaenda linagota sehemu fulani. It means that wanachokifanya ni kwamba watu wengi sana watakuwa wamesell kwenye hili eneo. Kwa hiyo wanachokuja kukifanya, wanakuja kuwatoa wote hawa waliosell hapa, eh? Hapa pia watu wengi sana watakuwa wamebuy kwenye hii trend line. Wanachokuja kukifanya, wanawatoa. The same case over here, wanachokuja kukifanya, wanafanya nini? Wanawatoa hawa buyers waliokuwa wamebuy kwenye trend line, kwa sababu sisi trader wa kawaida sana tumezoea kubuy kwenye double top, double bottom hivyo. Kwa hiyo wanachokifanya, wanakuja wanawatoa, wanakuja wanawatoa. Kwenye episode 3 ya forex trading strategy kwa lugha ya Kiswahili, nimeelezea jinsi gani liquidity zinafanya kazi. Sasa naomba tuende kwenye chati tukazione hizi aina za liquidity. Naomba nichukue mifano ya pair kadhaa, select tu pair random ili kuonyesha, kwa sababu this is a just illustration. Okay, it's just illustration. Okay. Sasa kwa mfano soko lilikuwa likigota hapa mara moja, mara mbili, eh? Hawa ni trend line liquidity, eh? Hawa ni trend line liquidity. As you see that watu wengi sana tulibuy kwenye haya maeneo, eh? Na mimi nikiwa mmoja wapo ni buy maeneo fulani hapa, japo nili exit trade yangu somewhere, eh? But remember that this was the liquidity, that's why wamekuja wamefanya nini? Wametolewa. Hawa ni institution waliofanya hii movement, eh? We were having this double top over here. Hii sehemu ambayo soko limegusa mara mbili, here and here, eh? These also are liquidities. Hawa ni liquidity, that's why unaona wamekuja kutolewa, then soko limetembea. Kwa hiyo unapokuta sehemu kuna touch mbili, more than one, Those are liquidity ambazo zina expect kuja kuwa excluded ama kutolewa. Look at this double top, double bottom. Hawa ni liquidity, eh? Both these were liquid, that's why unaona price imekuja ku take out. This one also was a liquidity, eh? Was a liquidity, that's why zimekuja kuwa taken out. Kwa hiyo hizo ndio mifano ya liquidity. Let me show you one of the pair ambayo currently naiangalia kwa ukaribu sana. CAD CHF. CAD CHF nipo namwangalia katika matazamio haya mawili, eh? Tazamio la kwanza ni kumsell akifika hapa juu, kwa sababu tumepata break of structure, lakini tuna hawa liquidity hapa, lakini before liquidity tuliacha some inducement kwenye haya maeneo hapa. Kwa hiyo tukirudi kwenye this area we are going to sell, lakini we had another liquidity. Liquidity wa kwanza ambao wamekuwa taken out ni hawa hapa, na kama hawa wamekuwa taken out it means that wanaenda kutest this zone to have a drop to this side, au kama tutaweza ku break this zone, maana yake ni kwamba tutaenda direct to this point over here, then ndio tufanye nini? To drop. So that's what we had, eh? We had that liquidity, we have this trend line liquidity. Hivyo that's how we identify liquidities, eh? Zinaweza zikawa trend line, zinaweza zikawa double top ama double bottom. Kwa hiyo ni touch, ni sehemu ambapo market touch kuanzia mara mbili, mara tatu kuendelea. Hizo ndio liquidity. Asante sana kwa kutazama video hii. Usisite uendelee kulike, comment na kusubscribe kwenye channel hii. Video nyingi zaidi zinakuja. Pia usisite kutuachia comment yako tufanye nini ili kuendelea kuboresha. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka nikuombe, kama wewe ni trader, kisha unatumia Exness na link nimekuwekea kwenye description ya video hii. Join Telegram channel yetu, link iko kwenye description. Asante kwa muda wako, tukutane wakati mwingine, na mimi wananiita the man himself.